Wakati wa zama za magolikipa bora kwenye kizazi cha pili kama sio cha tatu kwenye mpira wa nchi yetu, yalikuja majina mengi sana. Wamezungumzwa kina Marjani huko, wamezungumzwa kina magolikipa kubwa wa zamani, lakini amekuja kina Mohamed hapa, lakini aliye mbele yetu ni mwalimu mchezaji wa zamani gwiji mwite Kelvin Mhagama, kama nimemtamka sawa sawa. Ameidakia Majimaji, nimepewa hadithi pale, umedakia Simba Sports Club kwa muda mrefu na vilabu vingine. Kwa ufupi sana, kwa kizazi hiki ambacho hawajapata nafasi ya kukuona, mimi ni mfano mmoja wao. Kelvin Mhagama, historia yake kwenye mchezo wa mpira Tanzania ipoje? Karibu sana mzee wangu. Ulianzia wapi? Ilikuwaje?
Mimi nimeanza kucheza kwenye mpira wa ushindani, nimeanzia Majimaji.
Majimaji Songea.
Kwa nimepita vilabu vingi kadhaa kama Majimaji, Tukuyu Stars, Simba, kaenda Rwanda na sasa hivi ndio tumeamua kukaa pembeni, lakini bado tuko na vijana tuna train. Tuna kituo chetu kiko Kawe cha TLFA tukiwa na mwalimu Tiga na Lukinja.
Au kuna tigana pale Lukinja, nishafika pale. Kuna shule pembeni alafu yuko na vijana pale.
Ya ndo ndio ndo darasa letu liko pale.
Okay, safi sana. Sawa sawa, shukrani sana. Kwa historia fupi ya wewe kuingia Simba, tuanze hapa, ikoje?
Simba of course baada ya kutoka Mtibwa, baada ya kuchukua ubingwa na Mtibwa mara mbili, nadhani sisi ndio wale tuliochukua ubingwa na Mtibwa mara mbili mfululizo, tukiwa mimi na Dua Said Chasi Mkoko, nikiwa na kina Dua Saidi, kina Mecky Maxime.
Ile Simkoko kocha, si ndio?
Ndio baada ya pale nikaja kujiunga na Simba. Nilijiunga na Simba mwaka 2000. Nadhani kutoka hapo, baada ya hapo ndo nikawa mimi na golikipa kakangu Mwameja. Kwa tumecheza na Mwameja kuanzia 2000, 2001, 2002, 2003 ndo tukawa mimi na Juma Kaseja. Tukaenda tukatoa Zamalek. Kwa hiyo kwenye kizazi kile na mimi nilikuwepo. Nikaondoka timu ya Simba mwaka 2009 nikaenda Rwanda. Nikacheza Rwanda kule Polisi Rwanda, nikacheza AS Kigali. Baadaye nikapata injury ikabidi nikae pembeni.
Umenipa hadithi nzuri hapa ya kwamba wakati unaingia Simba ulimkuta bado kaka mkubwa Mwameja bado yupo kwenye shughuli zake.
Yeah.
Lakini Mwameja alivyoondoka akakuacha wewe ukampokea kijana Juma Kaseja. Nataka uniambie nafasi yako Simba ilikuwa rahisi au bado ulimkuta Faza anaendelea kudaka kwanza wewe ulikuwa unasubiri?
Swali zuri. Mimi naingia Simba kipindi hicho Mwameja naye alikuwa ametoka.
Okay.
Mwameja alikuwa ameenda kufanya majaribio Uingereza, Readings. Kwa wakati naingia Simba niliwakuta Mwalami na
Shilton.
Mwalami Shilton na Miraji. Kwa hiyo ikabidi na mimi nikaingia pale na Mwameja naye akarudi. Kwa hiyo tukawa mimi na Mwameja tukomeingia wote kwa pamoja. Mara ya pili tena.
Magolikipa mkao wanne. Yaani ukawa upo yupo Mwameja mwenyewe alivyorudi na wewe ukawa umeingia kutoka Mtibwa, alafu Shilton yupo na Miraji yupo.
Ya hapo Kaseja bado.
Hapo Kaseja hajafika bado. Kaseja alikuja wakati gani?
Kaseja baada
Ya Mwameja kutoka.
ya Mwameja kutoka ikabidi, kwa sababu Mwameja wakati nacheza naye ndio ilikuwa hatua zake za mwisho kutaka kustaafu.
Ndo akaingia yeye.
Kwa hiyo Simba ikabidi wamtafute goalkeeper gani kijana ambaye anaweza akachukua nafasi na kwa muda mrefu. Ndio ikabidi aje Juma Kaseja.
Na ushindani ulikuwaje hiyo? Maana sana hapo umetaja maguji watupu, umetaja wewe unataka kuchukua ubingwa mara mbili, unamtaja gwiji mwenye namba yake anataka kufanya majaribio Leeds United ya Uingereza, unamtaja Shilton mpaka anaitwa Shilton golikipa wa Uingereza huyu AK yake, na Miraji yuko pale. Mbilinge mbilinge la kuwa golikipa namba moja lilikuwaje?
Uzuri wake kwa sababu tulikuwa tunapambana. Tofauti na mpira sasa hivi, sisi tulikuwa tunapambana. Kujituma kwako ndo pale unapopata nafasi ya kucheza. Kwa of course nilikwenda nilikuwa niko vizuri na mimi nilikuwa najituma. Na kidogo nilikuwa namuonyesha challenge blaza. Umeona? Na blaza na yeye alipenda nani ninavyofanya kazi. Kwa hiyo kidogo mechi nyingi tulikuwa tunacheza mimi na Mwameja. Nacheza mimi crucial game anaweza akacheza Mwameja, game zingine nacheza mimi. Kwa hiyo mara nyingi na yeye alikuwa ananiambia kabisa, bwana sasa hivi mimi naelekea nani?
Mwishoni kabisa.
Sawa. Hizi mechi zote unacheza wewe, mimi nakaa pembeni.
Nakuachia hili jambo.
Kwa hiyo of course nikawa nacheza mechi nyingi sana. Nashukuru kwa hilo.
Tofauti na siku hizi. Nataka unikumbushe mechi ya Simba na Yanga ambayo unaikumbuka sana na kwa nini unaikumbuka hiyo mechi? Ya mwaka gani?
Da. Mechi ambayo naikumbuka sana ilikuwa Simba na Yanga mwaka 2001.
Kwa nini hiyo unaikumbuka?
Sababu hiyo mechi tulicheza Mwanza. Umeona, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza kucheza dabi.